Naam, hali gani mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji wa Amare Media, leo ni Jumatatu ya tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2022. Karibu katika tetesi za soka barani Ulaya. Leo tutakapomzungumzia Erling Braut Haaland, Lautaro Martinez, Christopher Nkunku, Ronaldo na Ramsay. Manchester City wiki ijayo huenda ikatangaza usajili wake ghali wa mshambuliaji wa Borussia Dortmund Mnorway Erling Braut Haaland mwenye umri wa miaka 21. Liverpool inaongoza mbio zinazojumuisha pia klabu ya Real Madrid na Chelsea katika kuwania saini ya kiungo Mfaransa na Monaco Aurelien Tchouameni mwenye umri wa miaka 22. Arsenal inaweza kugonga mwamba katika mpango wake wa kumsajili mshambuliaji mwa Argentina Lautaro Martinez mwenye umri wa miaka 24, ambapo Inter Milan inaonekana haitamuuza. Arsenal, Chelsea na Manchester United zinamuwania kiungo wa RB Leipzig Mfaransa Christopher Nkunku mwenye umri wa miaka 24 msimu huu. Bayern Munich huko Bundesliga inaandaa ofa ya kwanza euro 15 milioni ili kuanza mazungumzo na RB Leipzig kwa ajili ya kiungo Mwaustria Konrad Laimer huko Bundesliga. Hata hivyo, Manchester United pia inamtaka nyota huyo mwenye umri wa miaka 25 ambaye awali aliwahi kufundishwa na mkufunzi wa sasa wa muda wa United Ralf Rangnick. Kiungo wa zamani wa Manchester United David Beckham ana matumaini mshambuliaji Mreno Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 37 atasalia Old Trafford msimu ujao, ambapo kutakuwa na kocha mpya Erik ten Hag. Kiungo wa zamani wa Uholanzi Fred Rutten amefichua kwamba amekataa ofa ya kuwa mmoja msaidizi wa Erik ten Hag, Manchester United ikijiandaa kurudi PSV Eindhoven. Tottenham Hotspur itakabiliana na upinzani kutoka klabu za Bundesliga na Serie A kwa ajili ya kiungo wa Hellas Verona kutoka Czech Antonin Barak mwenye umri wa miaka 27. Liverpool wana matumaini ya kuipiku Leeds katika usajili wa euro 4 milioni kwa mlinzi wa Aberdeen na Scotland Calvin Ramsay mwenye umri wa miaka 19. Kinda huyo anaandaliwa kumsaidia Trent Alexander-Arnold. Mwisho ila si kwa umuhimu, meneja wa zamani wa Chelsea na Spurs Andre Villas-Boas anaweza kuwa kocha wa Morocco na kufungua milango ya kurejea kwa Hakim Ziyech kwenye timu ya taifa ya Morocco hivi karibuni. Asanteni kwa kusikiliza. Hii ni Amare Media.